Ateba hana sifa ya kucheza Simba, ni mshambuliaji wa kawaida sana. Maanake Sowah mmoja unamkusanya Ateba na Mukwala. Yaani Sowah huyu huku watano huku watano, Sowah huyu maanake ana ubora kuwazidi wale. Huo ndio ukweli. Kama sio ukweli, wana Simba nijibuni hapa. Sowah anaenda Simba kufanya nini? Maanake anakwenda Simba kwa sababu huku Ateba na Mukwala pipa na mfuniko wote wanafanana. Uwepo wa Sowah ndani ya Simba bila kufanya usajili bora, Masai kanyang'anywa Sime.
Itakuwa balaa.
Ni kufungwa kuko pale pale. Kwani Sowah analinda peke yake uwanja mzima? Sowah kama ataenda Simba, yani inabidi awe na mwanasaikolojia kama power bank anatembea naye hivi. Kama power bank muda wote anamshauri, sikiliza, anamshauri.
Uzoefu wa Fadlu Rahmani Davids kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi pamoja na Miguel Gamondi kwenye kikosi cha Singida Black Stars, kwa maana uzoefu wa ligi unaenda kuchangia kufanya vizuri katika msimu wa 25-26 ukiwaacha kocha wageni.
Kocha ana mchango, lakini player make a system. Kama una kocha bora na una wachezaji wabovu huwezi kufanikiwa. Simba walikuwa na kocha bora Abdulhak Benchikha, lakini timu alikuwa nayo mbovu. Kocha mechi imeisha na changamoto ya afya akili, anashika kichwa na anaweza kuondoka ende kwao. Kwa nini? Wachezaji walikuwa ni wabovu, ndio ukweli. Lakini tazama ambavyo wakamleta Fadlu Davids, wakafanya usajili, lakini haukuwa usajili ule kuja kukompiti na Young Africans kuja kutoa ubingwa. Lakini kwa sehemu fulani aliweza kufanikiwa na kuweza kufika hatua ya fainali katika mashindano ya Confederation Africa. Sawa. Kwa hiyo nini maana yake? Kocha Gamondi ni kocha bora na ana wachezaji bora. Ambacho ninachokitamani kukiona kwa hivi sasa ni kuona kocha David Ouma alishindwa kuiunganisha timu ya Singida kucheza kitimu. Timu inacheza kila mmoja kwa uwezo wake. Sasa ukipata kocha ambaye ana uwezo bora wa kuiunganisha timu kucheza kitimu, ninaiona Singida kuwa ni hatari zaidi kuliko Simba.
Singida hatari kuliko Simba.
Mpaka dakika hii Singida ukiishusha hapa ina wachezaji bora kuliko Simba. Huo ndio ukweli. Shabiki yoyote wa Simba ambaye mwenye akili timamu ataungana pamoja na mimi. Kwani huyo Sowah ambaye unamzungumzia wewe, huyo Sowah unamfanyisha na striker gani Simba kule? Maana utakuwa umechanganyikiwa asubuhi sana. Tena kuna ukungu. Unaelewa vizuri?
Hata Ateba tu.
Ah, toshi, atoshi. Mbida? Ah, Mbida atoshi. Yaani Sowah mmoja Mbida sita. Yaani Sowah mmoja Mbida sita. Unadhani kwa nini Simba wao wanataka kumpigia chapuo Sowah? Wameshajua. Mbida Ateba ni mshambuliaji ambaye anatumia nguvu lakini hana wepesi wa maamuzi na kukaa kwa nafasi kukaa kwenye nafasi kwa wakati na kufanya maamuzi kwa wakati. Ndio changamoto yake aliyokuwa nayo. Imembeba tu Simba. Kwamba Simba ina watu wengi na mambo mengine, lakini kiuhalisia Ateba hana sifa ya kucheza Simba, ni mshambuliaji wa kawaida sana. Na ndio maana Simba wanaingia sokoni. Maana yake nini? Kumpata mbadala wa Ateba Mbida. Wanaingia sokoni kupata mbadala wa Steven Desse Mukwala. Ana spidi, ni mwepesi, lakini sio clinical finisher. Makosa yako mengi sana ambayo yanayo. Na ndio maana wanakwenda kwa mtu ambaye ana touch kila, yani ukimpa kaua kwenye impossible angle na possible angle. Ndio maana Simba anakwenda kubisha hodi kwa Sowah. Unaelewa vizuri? Maana yake nini? Waliokuwa nao bado hawatoshi katika eneo zima la umaliziaji. Maana yake Sowah mmoja unamkusanya Ateba na Mukwala. Yaani Sowah huyu huku watano huku watano, Sowah huyu. Maana yake ana ubora kuwazidi wale. Huo ndio ukweli. Kama sio ukweli, wana Simba nijibuni hapa. Sowah anaenda Simba kufanya nini? Maana yake anakwenda Simba kwa sababu huku Ateba na Mukwala pipa na mfuniko wote wanafanana. Maana yake nini? Ndio maana anakwenda sokoni Simba kumchukua Sowah ili aje aongeze kitu. Na hivi niwaambie, Simba kama watamchukua Sowah, Ateba piga chini.
Waachane naye.
Wa nini sasa Ateba? At least kidogo Mukwala, kidogo Mukwala. Lakini awe striker namba 2, wa kwanza ni Sowah. Siku ambazo Sowah kavurugika kama dili wa Kiliwini, siku ambazo Sowah kavurugika, hayuko vizuri kisaikolojia, acheze Mukwala. Lakini wakati huo wameongeza watu wengine.
Chuma, kwani bado dili hawajawini?
Mpaka hivi sasa kuna mazungumzo ya pande zote mbili. Licha kwa kila mmoja anasema la kwake, lakini bado kuna mazungumzo ya pande zote mbili, kwa maana kwamba Sowah alisaini mkataba miaka 2 Singida, ametumikia miezi 6. Si ndio? Maana yake nini? Bado ana season moja na nusu ndani ya kikosi cha Singida Black Stars. Lakini haimaanishi kwamba hawezi kununuliwa. Kwa kama wakimalizana, ndio maana kuna mazungumzo ya kumalizana. Kwa maana gani? Anaweza akanunuliwa akaenda upande mwingine, kwa maana kwamba Simba Sports Club.
Kutokana na mazungumzo ambayo watakayokubaliana. Lakini Singida Black Stars naweza nikasema mpaka dakika hii kama watamwachia Sowah kwenda Simba, maanake nchi hii ina wawakilishi wawili tu michuano ya kimataifa, wengine wote ni hovyo. Kwa sababu unapotoa silaha yako ambapo na wewe unataka kwenda kujipanga vizuri michuano ya kimataifa, leo nakwenda kuuza silaha ambayo ina mkataba kwa pesa ipi? Kwa sababu kama Sowah atakwenda Simba, Sowah atakuwa ni mchezaji ghali kuliko mchezaji yoyote Simba Sports Club, kwa sababu ya ubora aliokuwa nao. Pili, mmetoka kuvunja mkataba. Achana na watu wengine, usijisifie umevunja mkataba kwa timu za kawaida ambazo Simba ni kubwa kuliko hizo timu. Huo ni uongo. Bamako ya Mali kweli sana Simba. Yeye unajisifia nimevunja mkataba Bamako ya Mali, haiwezekani. Watu wanashare maji ofisi, haiwezekani. Kwa unakuja kuona kwamba Sowah kama atakwenda Simba, akitambulishwa Simba, amini ninachokwambia, yule ndiyo mshambuliaji ambaye au ni mchezaji ambaye atayekuwa ghali kwenye kikosi cha Simba kuliko mchezaji yoyote. Age yake, quality yake, na amevunja mkataba alikotoka. Unanipata vizuri? Nini manake? Ni mchezaji ambaye ni bora. Lakini uwepo wa Sowah ndani ya Simba bila kufanya usajili bora, Masai kanyang'anywa Sime.
Itakuwa balaa.
Ni kufungwa kuko pale pale. Kwani Sowah analinda peke yake uwanja mzima? Maana yake nini? Lazima uingie sokoni kuwaleta watu wengine. Sowah asitokee mbali kuchukua mipira, awe jirani, awe na watu sahihi ambao watakaomletea mipira, afanye finishing, amalize kazi. Lakini vinginevyo eti umemleta Sowah, unaungaunga mwana za kutosha huko nyuma, mnakosa ubingwa hivi hivi na Sowah akiwemo.
Wanamtaja Jonathan Sowah kwamba kwenye upande wa nidhamu, nidhamu yake haipo vizuri. Hiyo inakuwa ni athara kwa upande ambao watamchukua.
Nadhani hata Yanga wameshtuka hilo kwamba discipline ya Sowah ni aheri ingekuwa nje kama kina Zlatan Ibrahimovic nje, lakini ndani ni ngumu kuona eti Zlatan Ibrahimovic amekwenda kuigharimu timu au taifa, si ndio? Lakini Sowah changamoto yake ni kuigharimu timu wakati wa mchezo, ndio changamoto aliyokuwa nayo. Sawa, ndio changamoto aliyokuwa nayo. Sasa discipline yake kiukweli haiko vizuri. Tunazungumza ule ukweli. Sowah kama ataenda Simba, yani inabidi awe na mwanasaikolojia kama power bank anatembea naye hivi. Kama power bank muda wote anamshauri, sikiliza, anamshauri. Kwa sababu gani? Ni mtu ambaye anatempa sana. Au kama sivyo basi apatikane mtu kiwanjani anakuwa karibu na Sowah kwenye reactions zozote amtulize Sowah, lakini vinginevyo anaweza akawagharimu. Lakini haimaanishi kwamba ni mchezaji mbovu, hapana. Sowah ni mmoja kati ya wachezaji bora sana. Yaani Sowah kwa washambuliaji wa Simba ni Arajiga kwa waamuzi wengine Bongo hapa. Amini nachokwambia. Yaani Sowah ni Arajiga kwa waamuzi ambao tuko nao Bongo hapa. Maana yake nje tuna mwamuzi mmoja tu, Ahmed Arajiga. Wengine wote unga unga mwana. Ndio kama ilivyo. Striker ndani ya Simba kama Sowah akimchukua, yeye ndo anakuwa ni striker kiongozi. Hao wengine hao likitokea jambo, na wewe nenda kacheze tuone ulivyo. Lakini kiuhalisia bado ni washambuliaji wa kawaida. Lakini Sowah ana deserve kucheza timu yoyote, lakini discipline yake ni sehemu sahihi ya kuweza kuwa naye karibu zaidi ili kumfanya awe bora, upate kile alichokuwa nacho, aisaidie timu.